Oda Dax.
Yeah.
Hivi mwanangu, ule uwanja bosi anautegemea kesho tufanyie kazi na zile tafari.
Sasa sikia kuelekeza kitu bro. Ndio tumzaje na Mungu mwingine. Wapi kwanza unauliza mimi nyoka hapa au tunafanya kazi yote, si ndio?
Sawa, na ndio maana nimekuuliza wewe. Mimi kuna kuamini kwenye michongo za kijijini ni wewe hapa. Wewe hapa ndio kontawa kabisa.
Kuna shamba fulani hivi wameniletea mapepe kwanza, geto wenyewe wamekuja, mchumba wao amekuja na yayuka yayuka.
Na yeye kivipi?
Wanakuja ni oa jomba, ni mazingira yenyewe nikamzozo baba. Nikamkutano.
Ana yani huyu demu wao anawazania kwamba hawajamwachia hela ya matumizi au kwamba anakuwa
Kale kademo sijui nikapepo, sijui nikainsiuka kadogo dogo, sijui nikashitani. Oa mimi sikaelewi unajua mkuu. Sasa nini? Picha linaanzaje? Wanakuja hapa ni baba saa 7 yenyewe washafika. Washafika hapa. Wanakuja. Wakija ngoja nionyeshe kwanza nitakapowaletea kwanza nataka nitenganishe mtu shavu na. Ngoja kuku, sitaki niongee sana kwanza yenyewe mpaka hapa kuna u. Bwana mtulie kwanza kwa mstari wanakuja.
Kwani wamekuaje?
Poa, wanakuja kwanza shamba yenyewe si wale kule ndio wanakuja. Ngoja uone. Yeye ngoja nikuone. Msana kazi yuko hapa. Ndio wa yenyewe shamba. Ishieni huko huko kwanza hapa msifike yani.
Basi. Hebu wasikilizie kwanza, wasikilizie wanasema.
Niwasikilizie nini mjomba? Niwasikilizie nini washaniletea wa.
Wanaweza
Washaniletea utoto kaka, mshaniletea mavafu unajua mjanja angalia ngazi kwanza. Usifike hapa hivi.
Oda, oda. Hebu kwanza wasikilizie, wanaweza wakatoa zile tafari, maana bosi ameshanisumbua sana.
Sikae nyumbani mimi mama babu, nakaaje maskani? Nakaa nyumbani mimi mama jomba, nitakuja nikukate mashavu hayo. Sinye mmekuja maskani, mmetaka wenyewe kuja maskani kwa waduku. Njoeni mtie malenge hapa hivi. Njoeni mtie shepu hapa hivi kati. Alafu muone ninavyowachinja wale na watenganisha mashavu na kiwiliwili, ngoja muone. Hapo sema unajua nini je? Kwa je, mimi nilikuwa nakuamini kinyama yani mwanangu. Sasa kwa nini umeniletea huyu mtoto huyu?
Nasema nini mwanangu Daxi? Mazingira tu mwanangu.
Ubishi wako kashaniletea ukuzi, tuongee nini? Nataka niongee mimi na nyie nini? Mtakuja oh, alafu nishakuelekeza nini?
Yaani ya kwamba mchumba wao anakuambia usiwape kazi, hasa atakula nini na au kwamba kumwachia hela ya matumizi ndio maana akaja na kuzengua.
Sema nini? Sema nini mkuu? Yenyewe wa shamba kwanza. Ndio wale kwenda kubeba matofa.
Kumbe hao ndio wanaenda kubeba matofali, ndio walikuwa ambao ulikuwa unaniambia kwamba wanakuja.
Wanakuja wenyewe saa 7 ndio hii hapa yenyewe wamechelewa. Ndio anasema nimepita maskani kwenda kuniangalia. Mimi oh bisho, mimi sikai nyumbani babu, sikai maskani unajua. Oa shombe shombe. Afu na kumind kinyama yani wewe jomba wewe. Sema nini?
Hawasikilizie.
Mmekata shanga sokoni wakuu. Umeona hii kichwa? Umeona hii kichwa jomba? Kwani kuna hii nati hapa hivi ni kichwa? Kuna nati kwenye kichwa hapa hivi. Nishakatukaga yani zipo yani kabisa zimecorrupt imedula ishachanganyikana na ujangata. Sawa mani. Kwa usije ukaniletea mavaa. Sio ukanichanganyia gia. Kwa hiyo usije ukachanganyia gia mjomba. Utakuja kushakuta wewe burungu imepunguza kwenye mtaro alafu hamna mtu wa kukusaidia. Mimi imeisha hiyo, tuende tukapige kazi.
Wache kwanza tuwasikilize kama wanaweza kufanya kazi kweli. Mbona wanaonekana si wa kufanya kazi zile hapa.
Sasa sisi hapa tuko vizuri yani tunaweza. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Yaani kwenye kazi, swala la kazi yani tupo vizuri sana. Kuna kaposho. Sisi wapika.
Sio kwamba munaweza. Mimi Odax huyu hapa anawajua tu hapa, yani wakitaa chote hicho hapa anawajua. Sio kwamba mfike pale mshindwe kazi. Oda mwenyewe yupo hapa. Utaona.
Sema tuko vizuri.
Mko vizuri, mnaweza kazi.
Kazi brother, angalia sisi tuko ngangali na ndugu yangu hapa tuko ngangali.
Kwa mkinifelisha. Mkinifelisha. Mmeliona hili? Hili kiboo anaita mrinji. Yaani kiboo anaita mrinji. Na renja renja ovyo ovyo yani.
Haya, mmemsikia?
Yaani kufanya kazi? Yaani sisi tupo vizuri. Yaani kwanza napiga hizo mbili mbili.
Huyu jamaa wangu yuko vizuri sana.
Ukiachana na wewe mimi mwenyewe.
Unapiga kile kitu chetu kile.
Kazi ya kutu tunapiga ile. Vifusi vile.
Acheni story mingi.
Tatizo yenu mnakuja kuomba kazi, mnakuja na wake zenu kwenye familia ya watu. Kujeni peke yenu. Acheni kazi zenu.
Ndio tunaenda kupiga hiyo weki. Oa tena kama mwana ubisho huyu hapa hivi oa. Je, huyu mwana ubisho huyu. Oh, mimi ndo namtamani mbaya yani kwanza huyu mrinji ni mrenje renje ni mfanya hata bucha kwanza. Ili shavu hili nitakuja nilitanganishe na shingo siku moja yenyewe ije kuleta mawenge kwenye mji wa Sepuka. Mimi siongee mara mbili hata na wewe mwenyewe. Hata na wewe mwenyewe. Tena wewe sikupigi na kungatangata mashavu tu, yani sikupigi hata panga kwa sababu nakujua ndani nje. Mimi imeisha hiyo, ndio tunapiga kazi. Twende manzo tunapiga
Twende wapige hii kazi kwa sababu bosi anahitaji kwamba hiyo kazi iishi chapo. Hiyo kazi iishi.
Wewe nini unajishikashika na mavitu wewe sehemu kubwa kuja kufanyaje huku?
Ah, mimi nimwambia peleke beki.
Sema nini mkuu? Eh? Bwana sije mkaniletea tena ile mbaya yenyewe. Maana sasa mshaniletea mavi mpaka muda huu nimewakosa na mchinjio, nilikuwa nataka niwakatekate vichwa wale wenyewe wa shamba.
Yaani mwanangu kuhusu kazi, yaani kwanza mimi nilikuwa natafuta kazi kidogo. Nashukuru kazi nilizopata. Nashukuru sana kwa sisi tunapiga kazi hapa tu. Au ndugu yangu vipi?
Mbona nyie mili zenu zinaonekana legelege? Hizi kazi zinafanywa watu wenye nguvu.
Sasa tunatuonaje hapa sisi?
Na sitoshe hizi tafari nataka leo ziishe kwa sababu kesho wanaanza kufyatua kwenye uwanja huo huo. Sasa kama mnafanya kazi, fanya chapu. Lakini mili zenu zinavyoonekana hizo ni legelege, mtakuja kunikwamisha kazi zangu, tafari zilale hapa.
Yaani kazi tutaifanya, yaani mimi naamini kwa sababu kuna ndugu yangu hapo anajua mambo sitapiga kweli kazi. Ona hata mimi wenyewe hii.
Hivi nyie mnaomba kazi, hizi kazi mtaziweza?
Wasema nini? Eh, mkiniletea yenyewe mavaa kwa wenyewe na wakata miguu.
Daxi, wewe niaminie mwanangu, haya mambo yametokea yameisha. Sasa hivi kazi tunapiga. Yaani wewe utaona muonyesho yake tu yani.
Hivi hapo limeisha hivi. Oh mwanangu.
Asa mwanangu vipi mwanangu, dakika ya mwisho mwanangu hata blaza atatufikiriaje? Na unajua kabisa.
Mwanangu sio kwa mwanangu wewe unajua unaangalia mazingira yako. Mimi mwanangu nimechoka. Nimechoka mwanangu kuchukua tofali hapa kuleta hapa kutoa kuleta huku mwanangu. Mimi nimechoka mwanangu.
Sawa. Sikiza nikwambie mwanangu jana. Yaani mwanangu kuna mazingira mengine tunakuwa nafanya sio. Kwa sababu jamaa akatuwezesha pale Dax mimi kana kutoa na mapanga. Alafu dakika ya mwisho blaza kaja akatusevu unajua kuleta mambo ya ajabu.
Wewe mwanangu usijachoka. Wewe endelea na kazi.
Au sio?
Mimi siendelee. Mwanangu wewe, nguvu zimerudi mwanangu. Eh? Mwanangu ni mwendo wa mbili mbili, mwendo wa mbili mbili.
Sasa wewe mwanangu, yaani mwanangu umetoka kule umechoka na hadi sasa hivi umechoka alafu unajiita mwanaume au sio?
Mimi nani nalichoka pale.
Mwanangu ile kazi kidogo mwanzoni ilianza kunishinda, lakini mwanangu mimi nilifika muda fulani hivi nikasikia kama nguvu zimerudi, mwanangu unaweza kuona mkoa mwanaume gani wewe unachoka choka.
Oa. Sio upata nguvu za haraka. Mimi mwanangu sijapumzika na hapo nisi kwanza pum. Pum. Tofali kunyanyua zile sio mchezo, hapa sasa kuchosha. Wale jamaa wenyewe yani. Naona ni wenyewe na wamekaa tu peleka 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 ile ndio jamaa sisi ndio tumeanza kazi leo.
Yaani hayo mwanangu majamaa kama makatili fulani hivi sio poa.
Sio wewe una ukatili wote, tunachoogopa rasta tu ziwe. Sio kama tungefuga rasta tungekuwa kama wenyewe tu.
Lakini mwanangu yule jamaa angeenda vibaya mimi ningemfinya mwanangu. Yule jamaa yule rasta yule.
Najikutaga mdaga mfadhili nani sijui nini ya dawa.
Ah, ni hatari mwanangu. Mkali. Sasa sikia mwanangu. Mimi leo siendi kulala maskani. Maskani ingawa ni hapa ila siendi kulala leo.
Yaani jinsi nilivyochoka hivyo kwa na mimi joto yaani kitanda kimoja, kitanda chenyewe kile 4 kwa 4 kwa 5. Sikia nakwambia wewe inabidi hapa ni kwako, hapo unalipa kodi mwenyewe hapo. Kwa hiyo nataka kulipia kodi kitanda.
Na mwanangu mimi siendi kulala nyumbani, naenda kulala kwako. Kwa sababu pale mwanangu mazungumzo ya pale unaelewa. Eh? Mkiingia naye kisije karudi kanitokea kaniua pale getoni.
Sikia ni kama mimi ndio kuchukua mzigo kwake bwana Dax anajiita yuko mbele ni mtaa mzima wanamuogopa. Dax mwenyewe nakwambia, yeye mwenyewe kaichanganya bangi ya mavi. Kaanza kuona maweluwe. Demu wako si ndo kamfuata naye kule kaanza kupitia maweluwe.
Demu wangu vipi? Mimi hamna demu ya kwenda kumfuata. Alisema kwamba inawezekana okay, mimi wakati anaongea pale mimi nilikuwa sijaelewa wazo na
Basi mwenyewe anakuambia naona mzee demu wake sijui kaja sasa demu wako yupi?
Mimi nikawa najiuliza demu wangu yupi? Mimi nikawa najua kwamba kile kidemu kimemtokea, kumbe yeye na yeye amevuta ile ya nanilii Ya mavi.
ya mavi. Sasa sikia. Wewe una wasiwasi sana. Mimi pesa nimeongea kimigea kile hapa tusijakivuta. Mimi bado joto ninacho. Sasa wewe huyu hapa sasa. Mzigo. Mimi nahakikisha kila tu. Pesa zako kadhaa. Umuone sisi najua wauni tunasemaga ya tushani hivi. Kwa hiyo ukitumia hicho mimi naamini kitokea kitu yoyote.
Mimi mwanangu unajua nini? Mwanangu hapa hiyo uhakika mwanangu. Yaani kama umeichukua kwa mshikaji mwanangu, kwa sababu amesema sijui kuna za nanilii za sijui wapi wapi kule.
hiyo uhakika
Lakini anasema kwa Madiba. Mwanangu isije kawa sauti. Sababu kwa cha sauti mwanangu sio poa na hisi ni maana kinachanganya. Sasa sikia mwanangu. Mimi na mimi naenda kuivuta. Lakini mwanangu kuweza mazuri mazuri mwanangu kwenda kumalizana na mshikaji kule.
Sasa mbona kama unatujua wewe sisi tunakula za mavi sio mavi tunachanganya mavi mavi.
Ila yule jamaa mwanangu sio mtu jamaa mbavu. Mwanangu pale ilipotokea na pale
tunamuogopa tu zile rasta zaidi sana nishike rasta ni ngate. Yaani na ile panga nikaona ngoja tu nikaze tu nikajita tu komando ushoga lakini nilikuwa naogopa. Hata sasa wewe James fanya hivyo mwanangu mazingatio. Mimi nikiona maskani magetoni ya kueleweka masuala ya duko nakuja hapa.
Wewe usiwaze mwanangu, hata mimi naenda kuchakaza.
Kuja Anakuja shemeji
wewe. mwenyewe. Hamna mwanangu.
Poa poa.
Ah, fresh barida mwanangu. Yaani ni kwamba ndani huko kuna upepo, kiberiti kimeharibika. Mbona kama gesi imejaa hii?
Ulizani utafanikiwa? Niko kiberiti nilikuwa na kizima mimi. Sitaki kutumia vitu kama hivyo, sawa?
Yaani ina maana wewe ulikuwa unanizimia kiberiti. Wewe kama nani sasa unanizimia kiberiti changu? Ha? Yaani kwa mazuri unapokuwa unanitisha kwamba leo utanitisha sasa. Sasa naomba nikwambie mimi nishapagawa sasa hivi.
Maana mazungu mazungu yako mimi niyachoka. Sitaki nikumilikishe geto hapa nikupatie ile ya kwako geto.
Mimi kama mpenzi wako na wewe mwenzio nishafuata nimempa onyo.
Ah, kumbe wewe ndio umemfuata mwenzangu, umemfuata mshikaji kule unataka kuniharibia. Wewe ndio ulimfuata. Yaani wewe ndio umemfuata mshikaji? Oe. Yaani kama ni uchizi mimi kichwa changu kishachizika hivi. Yaani kwa unachukua ni kama mali yako.
Nishakwambia usitumie hivi vitu.
Nahisi bado hujanijua vizuri. Unajua kuna wakati utakuja nitakufinya. Wewe. Mimi kama ni mchawi mimi nishawanga. Ha? Nishawanga. Wewe. Niambie sasa kimekuleta kitu gani hapa?
Nimekumiss.
Yaani umenimisi mimi kama dada yako, kama shangazi yako, kama babu yako, kama bibi yako, umenimisi kama nani? Kama mpenzi wako?
Ndiyo.
Oe, mimi sinaga namba chafu kama hizo. Mimi sinaga ile yani mfagilie nani, mimi nitakuja kufanya vibaya. Unajua mimi nishawahi kuua. Nishawahi kutana na wachawi kibao, nishawahi kuwanyonga na kuweka darajani nikawaua nikawaacha huko. Mtoto kama ameanza kunielewa mpaka ananibusu busu fulani. Oe. Hiyo mchezo wako wote mimi nishaielewa. Oa, oe.
Nilikuona sakafuni kati ya vumbi na ngazi, ulikuwa ukinichoma kama moto ndani ya maji.
Huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Da, nikia kidume ila kuna busu fulani amenipiga hivi imeniingia.
Kila mlango